Kwa majina naitwa Brenda Kangai, mi ni msichana wa Mlima Kenya and leo nataka kushukuru Wakenya haswa watu wa Nairobi kwa kujitokeza kwa wingi kwa mkutano ya baba yetu Raila Amolo Odinga, ndio tushirikiana na yeye kwa kuinua Wakenya na kutetea haki za Wakenya. First, I want to ask the Deputy President Rigathi Gachagua.
Wewe unajidara ama unasema?
I want to ask you, Gachagua, at the moment when the country is facing an economic crisis, ndo unaleta stori za Chris Kuhn. Sisi tutaki kujua ni nini mliongea behind doors. Hizo ni stori za matajiri. Stori yenye inaumiza Wakenya saizi ni usimame kwa press conference utuambie umeshukisha bei ya unga, bei ya mafuta, bei ya petroli, bei ya sabuni. That is what matters to Kenyans. Hizo stori zingine unakuja kutuambia, oh, sijui Raila met with Chris Kuhn, you met with Chris Kuhn, sijui ukamwambia nini. Hizo ni stori za jaba. They don't matter to Kenyan. Hizo stori hazituhusu. What inatuhusu ni ile maisha tunapitia on a daily basis. William Samoei Ruto, wewe umeweka ministers, umeweka CAS, you can't see they are misbehaving. Kuna wengine leo wako uchi, wengine wanapigana bunduki, wengine wanapigana kwa mikutano. I am asking out of goodwill on behalf of other youths of this country and the youths of Mount Kenya, what do you want with Kenyans? Because if you want good things with Kenyans, saa hii William Ruto ungekuwa unashughulikia vitu za Wakenya na ungekuwa unaadhibu the ministers and the CSs who are misbehaving in front of Kenyans the time we are facing an economic crisis. Another thing,
Yes,
niliona tukiwa mkutano Kamkunji, kuna vijana wanatumwa vuruge mikutano zetu za Azimio. I want to tell you, an Azimio meeting is not a church. We will deal with you.
We will kill you.
Kuja umetumwa, tutakutandika vibaya sana. You will not joke with Baba. Hatutawapea time mkosee mzae heshima. The moment you lack respect to Raila Odinga, you are lacking respect to over 20 million followers who follow Raila Odinga day and night.
Unakuja mkutano ya Raila unazusha, tunakuua hapa.
So unakuja mkutano wa Raila when you are ready to behave.
Hiyo ni goons kutoka Central.
Kama umetumwa, kama umetumwa, ukae mahali umetumwa.
Hiyo ni goons kutoka Central.
500 isikuharibie life. And another thing is our Mount Kenya leaders, Jeremiah Kioni, Martha Karua, Mwangi wa Iria and Uhuru Muigai Kenyatta. Mjue mko kwa hii safari peke yenu. There are youths like me and others who are ready to die for this country. Kuna wale watu ambao tumejitolea kupigania haki za Wakenya wenzetu. So our leaders, Martha Wangari Karua, uko na mdema hapa amekushikilia day and night. Jeremiah Kioni, lala ukijua uko na peace, kuna wale youth wako nyuma yako. So I want to tell you congratulations, be the heroes of this country, msikuwe cowards wa kupraise William Ruto na serikali yake potovu. Nyinyi mkuwe ni watu ambao watasimama na ukweli, watu ambao watapigania haki za Wakenya, watu ambao watalinda mali ya Wakenya, na watu ambao watasimama kusema that enough is enough, Kenya need a better country than this. Another thing is the entire youth of this country.
Wewe unanipigia kuniuliza mambo ya IT, badala niulize vitu za maana.
Mnapaswa muondoe kitu inaitwa ukabila. When you see a demonstration somewhere or a rally, it is not about Wajaluo. Rally ya Kamkunji, I did my survey, ilikuwa na Wakamba, ilikuwa na Waluhya, ilikuwa na Wakikuyu kama mimi na wengi, ilikuwa na Wakisii. So it showed me that this issue of economic crisis haijaumiza kabila moja, imeumiza kila Mkenya. And you mwenye wanajidai ati oh, ni vitu za Raila Odinga, shame on you, kwa sababu huna duka yako inakuuzia unga 100 ama 80 bob. When we are struggling, you are struggling. So uondoe hiyo upotovu na ujue that supporting William Ruto, it is not your right. Supporting William Ruto, it is your will. Your right is what William Ruto does. Your right, it is when William Ruto anatoa subsidy ya chakula, subsidy ya sabuni, subsidy ya petroli. Your right is when you go to court and you get justice. Your right is when your child analipa ile school fees ambayo inahitajika. So the moment wewe unajidai hapo, oh nini, oh nini, it's a tribal matter. Know that when other Kenyans are suffering, you are also suffering. Hii ni mambo tunapaswa tuweke mambo ya ukabila kando na tuanze kupigana kama Wakenya, kupigania haki zetu. Aya, nikimalizia niseme hivi. Rigathi Gachagua and William Ruto, if you are not going to style up, we Kenyans, we are going to make you style up.
Ongea na Kikuyu. Gachagua hajui Kiswahili.
Mwongeleshe Kikuyu.
Aya, Gachagua, ndĩrakwĩra ũguo, ĩngĩkorwo ndũgũ style up, ithuĩ ta youth a Mount Kenya nĩ tũgũgwĩka ũndũ ũgatũra nĩ tũgũkora na utaishi kukumbuka.
Niguo.
So Gachagua, ũnjigue wega biũ, it is your duty gwĩkĩra andũ a Kenya ũrĩa wamerire ihinda rĩa campaign, wamerire atĩ 2022 mũtu nĩ ũkagwa ũkinye 100, ũguo nĩ tũrenda.
Any.
So sisi Gachagua, mambo yetu kahawa, majani, Linda Mama, kazi kwa vijana, that is what we need.
Any.
Hospitali naona watu wa mama wanazalia nje. I need Linda Mama back.
Any.
And I'll fight for these women of this country.
Any.
I'll soldier on. I'll be a patriot of Raila Odinga.
Any. Any.
Nitamshikilia, sitamwachilia kwa sababu he's the only hero we the youth of this country we can.
Thank you very much. Good girl.